Bahati nzuri tumempata pia mama mzazi wa marehemu kidogo atueleze taarifa za msiba alizipokeaje na kitu gani ambacho hawezi kukisahau kwa mwanaye. Mama, shikamoo.
Marahaba baba.
Pole na msiba mamangu.
Asante.
Ndio. Mamangu, tunafahamu una majonzi lakini utusaidie kidogo. Marehemu alikuwa ni mwanao wangapi?
Wa tatu.
Zile taarifa za JKT kusitishwa, labda alizungumza na wewe chochote na kitu gani alikuambia?
Mimi nilimpigia simu, mama, taarifa imeshakuja, wewe umeipata? Nikamwambia sikupata, lakini niliona kwenye taarifa ya habari. Sikuweza kumwambia, najua vijana hata libebaje ni zito, maana wameumia wale, wamejenga hospitali ya corona kule, wamefanya vitu vingi kwa taifa. Kwa kweli aliniambia, mama, ajira haipo, nifanye nini? Nikamwambia njoo nyumbani. Akasema mimi naenda kwa kaka, utakaa kwa uzuri? Ndio. Nikajaribu kumsii, utakuja huku? Akanambia mama, mimi nitakuja. Nikajaribu kumsisitiza, angalia, shetani huwa ni muongo, anakupiga neno masikioni, unajiona sifai, nimepoteza muda, miaka 3.5 umeumia. Sasa huyo usimsikilize, wewe njoo nyumbani, tutafanya maarifa. Nikamshirikisha mwanajeshi mmoja. Nilivyomshirikisha akasema tutamtafutia kazi, mbona krediti zake ni nzuri. Akasema nitamtafutia hata mgodini. Hata hiyo siku aliyojimaliza hiyo tuliongea. Niliongea naye, nikamsii, nikataka kwenda, ila sasa kuna pazia lilifungwa. Maana kwenda ni mamlaka, unachukua jukumu la kufanya nini, kumfata. Lakini sasa kulikuwa na pazia, sikuweza kwenda kwa wastani. Saa 9:30 nilipiga simu. Nikamwambia mwanangu, kama ni hela mimi ninazo, nitakutumia. Akasema usitume, baki nazo. Lakini nilipofika saa 10 nikamwambia mpigie binti yangu huyo. Kwa akawa ananiambia anachati naye. Kumbe ananiekti. Kufika saa 12 akaniambia mama, una suruali? Kavae. Nikasema kuna nini? Nikaenda ndani nikavaa. Kwa kweli. Kweli matatizo yakatokea. Akajinyonga. Sawa. Lakini hili jambo ni zito sawa. Kwa sababu mtu unafanya kazi, unategemea utapata kazi. Miaka 3.5 amepoteza muda. Na akawa anafanya kazi, anategemea atapata kazi. Lakini mategemeo aliyolenga hayakufanikiwa. Lakini bado tulikuwa tunamhitaji aje nyumbani, tusaidiane. Kama hivi mimi mama yake tumepata msiba wa baba, alianguka na gari. Tumepata msiba wa kijana, alikuwa form 5 kwenda form 6. Aliumwa kichaa. Sasa na yeye akachukua uamuzi huo mgumu kwa wastani. Nilivyopata zile hali kwa kweli iliniumiza sana. Niliumia, hata hivyo sina hali nzuri. Nazimia na napata shida. Nikitafakari machozi yananitoka. Nilimtegemea, hajainua hata kimaisha. Haijalishi amepata kazi jeshini au wapi, lakini nilimtegemea. Alikuwa tegemeo langu, alikuwa chaguo langu, alikuwa mpenzi wangu. Na wasi hata wengine, hata wakikaa jeshini JKT miaka 6, 7, basi kubali, maana mnaambiwa shukuru kwa kila jambo. Wazazi tunaumia sana. Yaani nimeumia kiasi cha kwamba ndio maana mlikuwa mnaniona nazimia, nafanya nini. Nikiangalia kweli ni Sande. Kijana wa kwanza amekwenda, mzee amekwenda, na huyu wa pili. Kitu kama hicho kimeniasili. Na wasi hata vijana wengine, hata ukipatwa na jambo gani, jaribu kutafuta wazee. Wazee tuna hekima. Au simuone mtu amekaa kama mjinga mjinga, lakini ana hekima. Umwambie atakufariji. Mimi nilikuwa na mbinu sana za kumfariji. Hapa nyumbani hatuna upungufu sana au maskini sana, hapana.
Ingekuja tu. Lakini mwanangu akachukua maamuzi magumu, akatenda jambo ambalo sikulipenda kwa wastani. Right, hata mimi ningejua ningekwenda Dar es Salaam. Na imani ningekuja naye. Ningejua ana shoti kama hivi, sikuijua. Nilifungwa, sikuweza kutambua. Ningejua ningekwenda. Ninawasihi vijana wasichukue maamuzi. Maamuzi haya yanatuumiza wazazi. Tunaumia kiasi cha kwamba yani unatafakari huwezi kujua ni nini. Lakini ninamwombea kwa Mungu. Mungu amrehemu. Basi tu. Nimeumia sana.
Sawa mamangu, naomba tukuache upumzike. Pole sana kwa msiba mamangu.
Asante, asante baba.